Hello, habari habari bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? E bwana, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa sasa bado yupo gerezani. Kwa sasa anatumikia kifungo chake gerezani cha miaka 3 jela na siku kadhaa. Mchungaji huyo ameweza kufungwa kwa kosa la kutokuwa na kibali. Bwana, tunafahamu mchungaji huyo alikuwa anaendesha kanisa bila kuwa na kibali chochote, na kanisani kwake mahubiri yake yote alikuwa akiwalenga viongozi. Kama unavyojua Tanzania yetu ni ndogo au ni kubwa, pia hamna jambo viongozi wako macho, hamna jambo ambalo wanaona lipite hivi hivi bila kuweza kulitilia manani. Bwana, viongozi waliweza kumshtaki mchungaji huyo kwa sababu ya kuanza kufanya mahubiri ambayo hayana kibali. Kwa hiyo tunajua mchungaji huyo aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi Mbeya, na mpaka sasa hivi yupo gerezani kwa sababu ya mahubiri yake. Mchungaji huyo alikuwa sana na sana anasema kwamba kuna watumishi fulani wa serikali wameweza kumuulia mtoto wake. Mchungaji huyo ana mtoto ambaye alifariki, lakini kufariki kwake anasema ni tuhuma za viongozi kadhaa waliomuulia mtoto wake. Basi serikali na yenyewe kama unavyojua serikali ni mkono mrefu. Kwa hiyo sidhani kama hayo maneno na kuwa na kibali ni jambo ambalo linaingiliana au ndiyo sababu ambayo ya mchungaji huyo kuwekwa ndani. Lakini hayo yote tunasema kwamba serikali ni watu ambao wako makini sana na wanahitaji watu tuishi kwa amani, na ndio maana wanaruhusu wachungaji kama hawa wafanye mahubiri, lakini mahubiri yao yasiwe ya uchonganishi. Bwana, serikali iko vizuri sana kwa kuweza kusitisha huduma ambazo wanaona kabisa zinaweza zikaleta zikavunja amani yetu ya Tanzania, kwa sababu Tanzania tuna amani toka zamani. Sasa ikionekana kama kuna kiongozi mwingine wa dini anataka kuvunja amani, basi serikali iko makini sana na inafanya kazi usiku na mchana. Bwana, kama ni viongozi mbalimbali wa dini ambao serikali yetu tunajua haiamini dini, yani haina dini, lakini iko makini sana na viongozi wa dini. Bwana, kiongozi wa dini inatakiwa uweze kuwa ni mtu wa busara na maneno yako yawe ni ya busara, hata unapowahubiria watu waweze kupata neno, lakini sio unawahubiria watu baadaye unawapotosha, unawalisha watu sumu, unakuwa unaweza ukawaharibu watu kisaikolojia kwa sababu wewe ni kiongozi wa dini. Tunajua serikali iliweza kumchukulia hatua pia Zumaridi. Tunajua Zumaridi alikuja juu, lakini kanisa lake liliweza kufungwa kwa sababu ya mahubiri yake yalikuwa tofauti na makanisa mengine. Yaani mahubiri yake na ibada zake zilikuwa ni ibada tofauti kabisa na ibada ambazo ziko tofauti na watu wengine. Tunajua Zumaridi alikuwa anawakataza watoto wasiende shule, na alikuwa nyumbani kwake anafuga watu ambao inasadikika ni watu ambao walikuwa tayari wameshazofika na walikuwa tayari wapo kama vile misukule. Bwana we, haya ni mambo ya viongozi. Serikali iliweza kuzuia mchungaji huyo asifanye huduma, na pia alikuwa hana kibali na kanisa hilo liliweza kufungwa. Tumeangalia pia kwa huyo mchungaji Mbarikiwa, naye pia serikali imechukua hatua kama hatua ile ile aliyoichukua kwa Zumaridi. Lakini watu pia wanajiuliza kwa nini Zumaridi aliweza kufungiwa tu kanisa na kuachiliwa huru, kwa sasa yuko mtaani. Lakini mchungaji Mbarikiwa yeye yuko jela kwa kifungo cha miaka 3. Bwana, Mbarikiwa yuko jela kwa kifungo hicho kwa sababu alikuwa anafanya mahubiri pia anaikosoa serikali. Bwana, alikuwa anafanya mahubiri huku akiikosoa viongozi wa serikali mbalimbali, akiwataja hadi viongozi wakubwa wa nchi. Alikuwa haogopi mtu na alikuwa yuko lazi kufungwa. Kwa hiyo alijua kabisa naye pia atafungwa, na ndio maana mahubiri yake yalikuwa ni mazito. Yaani ni mahubiri ambayo tayari alikuwa anajua kabisa muda wote anakamatwa. Bwana, Watu inatakiwa wawe makini katika kuabudu. Unapoenda kuabudu inatakiwa uangalie hili dhehebu lina maadili gani, yaani wanaabudu kwa njia gani. Unaweza ukaingia katika kanisa ambalo ulielewi, baadaye ukaja kujuta. Unajua makanisa na viongozi wanaweza kupanda mbegu kwa waumini wao, ambayo mbegu hiyo inakuwa kama ni sumu. Unajua kuna baadhi ya makanisa wanaamini wao hawafi. Bwana, hizo ni mbegu ambazo zilizopandwa na wachungaji wao. Wanaamini kama mtu akifa amepumzika tu na hawalii, na wengine wanathubutu kwamba kanisani mtu akifa basi wao wanasherekea tu kwamba hawatakiwi kulia na huyo mtu hajafa. Kwa hiyo wao wanasherekea mtu huyo anakuwa kama hajafa. Madhehebu hayo yako mbalimbali hapa Tanzania, na tunajua kuna madhehebu mengine Tanzania hapa yanaabudu milima, yanaabudu mizimu. Kwa hiyo bwana, ni lazima uchuje, je, hili dhehebu linaweza likawa ni sahihi? Bwana, tunajua sasa hivi makanisa ni mengi sana na Freemason wako Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwateka watu mbalimbali. Basi unapoenda kuabudu lazima uwe makini sana na haya makanisa, usije ukaingia katika mikono ya ibilisi shetani, ukawa ni chambo, ukawa ni chambo, baadaye ukawa ni mtu ambaye tayari umeshaharibiwa akili, unakuwa ni mtu ambaye tayari umeshakuwa haufanyi kazi yoyote. Wewe kila siku ukiamka unawaza tu ni kanisa, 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 unaacha kufanya mambo ya msingi. Tunajua Mungu yupo, lakini Mungu inatakiwa aabudiwe. Siku za kuabudiwa Mungu zinajulikana na inatakiwa uabudu na inatakiwa ufanye kazi. Lakini kuna baadhi ya makanisa wao hawafanyi kazi, wanaamini kila kitu Mungu atatenda, kila jambo Mungu atatenda, Mungu atakuletea unga, atakuletea mchele, atakuletea sukari, atakuletea kila jambo. Lakini tunaamini pia Biblia hiyo hiyo inasema asiyefanya kazi na asile. Basi kuna watu wanashinda makanisani hawafanyi kazi, lakini unajua makanisani kuna siku maalum za kumwabudu Mungu kama Jumapili, Jumatano na siku kadhaa pia, sio vipindi vyote kushinda kanisani. Kuna muda wa kufanya kazi na kuna muda wa kwenda kanisani. Basi ni hayo tu kwamba tuwe tunaambatana vizuri kabisa na watumishi wa Mungu, tusiweze kuwa tunaingia katika makanisa ambayo hayana vibali. Unapoenda kusali, natakiwa kwanza uchunguze hili kanisa lina kibali, je, limeruhusiwa? Kwa sababu unaweza ukaanza kuabudu kanisa ambalo halina kibali, ndo kama hivyo ukawekwa ndani kwa sababu unaabudu kanisa ambalo halina kibali. Kama kanisa la mchungaji Mbarikiwa ambalo halina kibali, lina waumini wengi sana ambao wanasali nyumbani kwake Mbarikiwa, na mahubiri yao yako tofauti, yaani wapo kama wanajeshi, kama mgambo, wanasali wakiwa wamevaa gambuti za mgambo na sare mbalimbali, na wamama na wenyewe wanakuwa wamepigilia kama mavazi ya Waislamu, lakini sio Waislamu, ni Wakristo. E bwana, madhehebu Tanzania yako mbalimbali, yako ya aina nyingi sana. Kwa hiyo kazi ni kwako kuchagua uabudu mti, uabudu mlima, uabudu nini, kila kitu wewe amini unapoamini. Ukiamini Mungu anaweza, basi Mungu anaweza kuweza, lakini tuwe makini. Madhehebu yako mengi sana Tanzania, madhehebu yako mbalimbali, kuna wengine wanaabudu usiku, wengine mchana. Basi inatakiwa kuwa umakini, usije ukaingia kwenye mikono ya shetani ukaja kujuta, ukaona kama umeshaingia kwenye mikono ambayo huwezi kutoka. Bwana, asante sana, naomba subscribe na kutanioni uwe wa kwanza kupata update zetu tunapoweza kuweka jambo lolote, uwe wa kwanza kupata update zetu kwenye channel hii.